Lazima uwe na hela, lazima uwe na hela. Hebu iambie nafsi yako, lazima iwe nafsi uwe na hela, lazima niwe na hela. Hebu usimame mahali ulipokaa kidogo, uweze kumuvumuvu kidogo. Si kama wangapi wananielewa? Sema amina yenye ushindi zaidi. Hebu sema lazima niwe na hela. Yaani unatembea tembea, na hiyo ukaifanye mpaka nyumbani kwako ukiwa na tamko la mwaka, unatembea tembea kwenye sebule yako, unasema lazima niwe na hela, lazima niwe na hela, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Lazima niwe na hela. Kwa maana gani? Fedha ni jawabu la mambo yote. Lazima niwe na hela. Una move, unatembea tembea hapo. Wakati mwingine umeamka usiku wa manane, unatembea tembea kwenye compound yako, unasema lazima niwe na hela katika jina la Yesu. Wakapashakaya, lazima niwe na hela. Unatembea tembea, unatembea tembea, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mpe Yesu makofi ya ushindi zaidi. Matatizo yote unayosababishiwa, lengo ni usiende kiuchumi. Haleluya. Sema amina nyingine kubwa sana. Sasa kuna mapenzi mengine ya Mungu kuwa tajiri. Kuwa tajiri ni mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu tuna katiba hapa, kuwa umekula na kufanya nini? Hivi utakula na kushiba kama hela haipo? Nauliza, utakula na kushiba hela kama haipo? Kwa hiyo hata kula na kushiba napo ni mapenzi ya nani? Lakini nitaka nikutajie matatu makuu, lakini sasa hapo utaanza kupatapata vingi. Hata kula, kuna watu wanarogo wasishi. Wiki iliyoisha alikuja dada mmoja mrembo sana, lakini huwa hashibi. Unajua, unaweza ukamwona mtu barabarani, bila shaka hata wewe unashangaa hashibi. Fanyaje kushiba? Nataka tusome, achana na huyo dada. Angalia utakapokula na yaani unampigia Yesu makofi hata ya ukinafiki tu. Si kama tunaona vizuri. Utakapojenga nyumba nzuri kwenye nchi ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo tuna kazi hapo pia ya kutoa sehemu. Kwa hiyo kabla hatujafa lazima tuwe na nyumba za namna gani? Nzuri. Kwa hiyo ukitoka hapa, hebu mtikise kwanza jirani yako anaweza, lakini huwezi kujenga bila kuwa na hela. Kwa hiyo kuwa na hela ni nzuri, sio kupeleka hospitali, sio kwa waganga. Kujenga nyumba ya namna gani? Nzuri. Hatua inayofuata na kukaa ndani yake. Sio unajenga nyumba nzuri unarogwa. Nimekutana na mama mmoja alikuja pale mjini, alikimbia. Mama mmoja wa Kihaya, wa watu wa majivuno sana, ila wanarogwa. Kuna mali akalogwa. Unajua alilogwaje? Sema mhm. Ikiwa kile ikifika usiku anamwagiwa maji. Utalala? Ndio tujiulize wote. Sisi tunaoshughulika na huduma za maombezi tunakutana na mambo mengi. Hata nikiona tatizo lako mimi naona dogo, ndio maana hata naweza nikaamua kuacha kukuombea. Ni sawa na daktari, wewe ndio unalia kabisa, hapo anakupita tu. Alishaona wagonjwa wa kila rangi. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu ilikuwa kila akiangusha kichwa kulala anamwagiwa maji. Pia katoro pale. Ananieleza analia, mama mzima. Na sikuwa hivi nilifa. Anasema nina makaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa amefika kwa mdogo wake na Yesu, zimepita miezi michache nikiwa pale Magufuli.
Pale kanisani hakuna nini? Kufuli. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Napenda kulala sana sana, yani nyewe mnapenda kulala, mtapandiwa magugu. Maana watu walipolala akaja adui akapanda nini? Afu akaenda zake.